Bwana, mambo vipi mdau wangu na mtazamaji wangu wa Ruaha TV. Hii ni yetu sasa. Au vipi? Mimi naitwa Rider, official Townson Mikumi Finest. Leo nipo kitani, niko na mshikaji wangu hapa ambaye nimepita katika pitapita zangu nikakutana naye. Bwana, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Bwana, fresh kabisa. Design fulani kama umepoa hivi na ni asubuhi, naona unapata msosi wa asubuhi.
Dah, mwanangu nimeamka na njaa sio poa, nikaona sielewi, nikaagiza mama ntilie chai na chapati ili nipoze njaa.
Kwa nini umeamua kuagiza chai na chapati usiagize hata makande? Kwa sababu jana ujala, lakini pia kuna vipolo vinauzwa mtaani huko.
Kiporo mwanangu, unajua mchango.
Yeah.
Mchango mingi, unaweza kula kiporo alafu kaanza kuharisha.
Okay.
Nikia chapati na chai kidogo tumbo inachangamka.
Unachangamsha tumbo kidogo. Sio mbaya mwanangu. Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekia Andrea Bitana.
Yeah. Hapa mtaani unajishughulisha na nini?
Hapa mtaani mimi mfanya biashara mdogo mdogo.
Kama nini unauza?
Unaona hapa nipo ofisini kwangu. Nauza unga, nauza maharage, mchele, mafuta ya kupakana, ya kupikia. Nauza vitu vingi sana na kadhalika, kuna rasta.
Sawa. Sasa huku kitani bwana, katika kupita pita hivi kulingana na kupata stori za watu tofauti tofauti, umeona? Nikaambiwa bwana, huku mtaani kuna watu wanaitwa chuma ulete. Hawa chuma ulete wewe unawazungumziaje? Je, dukani kwako ushai kufika mzee?
Chuma ulete ni watu ambao hawaonekani, wanatuma vitu ambavyo vinakuja kama giza.
Okay.
Tunasikia tu chuma ulete, lakini chuma ulete sijawahi kuiona. Na chuma ulete ipo.
Sasa wewe kwa mfano wanatuma vitu ambavyo havionekani. Sasa hivyo vitu ambavyo havionekani wewe unatumia mbinu gani ili kujilinda nao hao watu?
Kikubwa tu unamuomba Mungu, unamkaribisha Mungu kwenye kazi yako, unamtanguliza, anakulinda.
Sasa nasikia kuna wengine unaga wanaenda sehemu fulani hivi, nimeambiwa kuna mzee wewe wana anatoa zile dawa za kulinda chuma ulete. Je, wewe unawaambia nini hao watu ambao wanaenda huko?
Kweli watu wapo na wanaenda. Na mimi mwenyewe natamani wanielekeze na mimi niende. Ili unajua watu wanaokota.
Okay.
Watu wanaokota.
Sasa kwa hiyo ushaikutana na hilo varangati la chuma ulete na wewe ukapigwa sana.
Nakutana nalo sana, anapigwa Anapigwa kweli.
Na unapigwa kweli. Kwa hiyo sasa tufanyaje? Tuamini kwamba tuombe Mungu sana au twende kule tukapate kinga zaidi?
Wengi wanakuambia Mungu kidogo na kule tena kidogo, na Mungu anakusaidia pale unapojisaidia mwenyewe.
Kwa hivyo tujisaidie.
Umesema ukae eti Mungu atanisaidia, ndugu yangu. Utakufa njaa.
Bwana, big shout out kwako mtazamaji wangu, ilikuwa ni short fun hivi kwa mwanetu hapa ambaye tulipita naye tukakutana naye one time nini, tumepiga naye story. Bwana, kama hivyo bwana, story za chuma ulete zipo kitaani. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu, kama unaoshakutana na hili jambo, basi kaa kwa kutulia, angalia namna ya kujisaidia wewe mwenyewe, si ndio? Kama nilivyokujuza ni kwamba ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, ila ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Mimi naitwa Rider.